Tutekeleze wajibu wetu unavyopasa. Miradi haisimamiwi, wizi unatokea, miradi inajengwa below standard. Nimepita kwenye soko la wilaya Serengeti, limekaa ni mtaji wa baadhi ya watu. Soko halina ukarabati, choo hakifai, hakuna maji sokoni, hakuna umeme, lakini wananchi wanalipa 50,000 kila mwezi, lakini 20,000 tu ndio inaingia kwenye halmashauri, 30,000 nzima inapotea, haijulikani ni za nani. Kwa hiyo mimi ni washauri wananchi wasilipe hizo pesa, halmashauri wajipange, lakini hatuwezi kuwafanyia hivyo wananchi wetu. Mtu anatoa 50,000, halmashauri anapata ndogo 20,000, 30,000 inaenda kwa mtu ambaye hajulikani. Lakini nimekagua barabara, mitaro imejengwa. Ile mitaro imejengwa kiubabaishaji kabisa, unatoa mawe kwa mkono, lakini kuna engineer ameletwa hapo kusimamia. Kwa hiyo nimeagiza uchunguzi ufanyike, achukuliwe hatua, huyo mkandarasi asiendelee na kazi kwanza mpaka uchunguzi ufanyike, ili tujue kama hicho kinachofanyika hapo ni halali. Wewe huwezi kuchimba mtaro hata nusu futi haijafika. Wameenda kuchimba mtaro chini, nyumba za watu zinabomoka, lakini wako watu wanatizama tu pale. Kwa hiyo nimetoa maagizo mengi na nimetoa deadline. Nimekuta hospitali haina umeme, mochwari inashindwa kumalizika kwa sababu umeme. Nimetoa maagizo, nimetoa wiki moja. Mradi wa maji umejengwa mzuri tu katika kijiji cha Mununa, lakini hakuna usimamizi pale uliowekwa wote.
Mununa.
Watu walikusanyia tu pesa kwa wananchi, watu hawajulikani hizo pesa zinatolewaje, matumizi yakoje, haijulikani. Kwa hiyo nimeshatoa maagizo kwa viongozi wa wilaya wayafuatie yote hayo, yaweke sawa. Ule mradi ni mzuri, umekusudiwa kusupply maji katika vijiji zaidi ya kata zaidi ya 2 na vijiji nimeambiwa zaidi ya 5, lakini wananchi wanalalamika maji hayafiki.
Vitano.
Sasa unawauliza viongozi wa visingizio, mabomba yamekatwa na wananchi, lakini waliweka mabomba wameyafukia chini, mabomba yako juu, alafu nasema yamekatwa na wananchi. Kwa hiyo vitu vyote havikubaliki. Ni washauri tu viongozi wetu katika wilaya ya Tarime, amini Serengeti, hebu mjitathmini, hamuitendei haki serikali.
Si Serengeti.
Kufanya kitu kinaitwa value for money. Tunaelewa sisi pia pamoja na hawa ndugu zetu katika halmashauri ni wataalamu, hata sisi pia ni wataalamu na hawa wananchi. Kwa hiyo kuna mambo tumeshauri lakini hayazingatiwi. Tumeshauri ule mradi, lakini leo tunashangaa baadhi ya watu hapa tuliposhtaki wameondoka, hatuelewi wameenda wapi, na hatuoni mtu amekamatwa, hatuoni mtu amewajibishwa.
Mkoa. Kwanza katika mradi wa maji, maelekezo tuliyoyapata ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza utaratibu mzuri wa usimamizi na kuhakikisha mapato yanapatikana na kuendelea kufanya huduma ya maji iendelee kupatikana katika kituo cha maji kilichoko kwenye kijiji cha Monuna kwa ajili ya kata nzima ya Nyangureti. Kwenye kituo cha afya pale Kenyana amesisitiza usafi na kuhakikisha kwamba kituo kinatoa huduma kwa wananchi kwa wakati na kuhakikisha kwamba vifaa tiba vinapatikana ili kuweza kusaidia utoaji wa huduma. Kwa hiyo tutaendelea kusimamia, kusukuma na kuhakikisha kwamba MSD wanatuletea vifaa tiba kama tulivyoomba ili huduma ziweze kupatikana kwa wakati. Kwa upande wa ujenzi wa barabara, kumekuwa na kelele nyingi kutoka kwa wananchi na hata kwetu sisi wasimamizi viongozi ndani ya wilaya. Bado ule ujenzi ulikuwa haujaridhisha na tulishatoa maelekezo ya kufanyika marekebisho. Mitaro ambayo imejengwa kwenye ile barabara inafikia kwenye ubora unaotakiwa. Lakini pia ametoa maelekezo kwamba tuchukue hatua za kinidhamu na za kiutumishi kwa wale watumishi wote waliohusika kuhakikisha kwamba huo mradi haukufikia ubora ambao umetarajiwa. Na sisi tumemwahidi kwamba ndani ya siku 14 tutakuwa tumeshampelekea taarifa ya hatua ambazo tumezichukua kama serikali ya wilaya. Kwa hiyo ambacho tuliitisha kwanza, tulishaitisha wenzetu wa TAKUKURU wakaangalie, kamati ya ulinzi na usalama tulishajadili na tulishaitisha TAKUKURU wakaangalie kilichoko kwenye andiko BOQ ndio kilichoko kwenye uhalisia, na walikuwa kwenye hatua za mwisho wakiwa wanamalizia.